Ikiwa mambo bado ni mazito kwa kweli, huku asilimia kubwa ya watu wakiendelea kutolea macho kwenye upande wa Wizara ya TAMISEMI, huku akihitaji Mohamed Mchengerwa kuweza kufanya jambo. Sasa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mohamed Mchengerwa amesema atavunja baraza la madiwani yenye mivuto inayokwamisha maendeleo ya wananchi. Waziri Mchengerwa ametoa kauli hiyo wakati wa kukagua ujenzi wa hospitali ya wilaya inayojengwa kata Kiberege katika halmashauri ya mji wa Ifakara na kubaini kuwa imeshindwa kukamilika kutokana na mivutano ya kisiasa inayotokea mara tu fedha za ujenzi wa hospitali hiyo zinapofika. Amesema mivutano ya kisiasa ya madiwani husababisha miradi mbalimbali ya maendeleo kusimama na kutokamilika kwa wakati, na kusisitiza kuwa atachukua hatua mara moja ikiwa ni pamoja na kuvunja baraza la madiwani la halmashauri husika. Aidha, Mchengerwa ametumia fursa hiyo kuwaagiza watendaji katika halmashauri nchi nzima kuacha mivutano na wanasiasa na kusababisha ucheleweshaji wa miradi ya maendeleo. Amesisitiza kuwa pia itampasa kuwachukulia hatua watendaji hao waliohusika ikiwa ni pamoja na kuwashusha madaraka yao. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema Mchengerwa, amesema mnapovutana wanasiasa na watendaji, watendaji wanashindwa kufanya maamuzi. Mkifanya hivyo mjue mnawanyima haki wananchi kupata huduma. Sasa sitaki kusikia mvutano kwenye mabaraza ya madiwani. Popote nitakaposikia kuna mivutano, kama waziri mwenye dhamana nitavunja baraza la madiwani kwa maslahi mapana ya wananchi. Waziri Mchengerwa ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kushughulikia migogoro inapoibuka kwenye halmashauri zao, na kama wameshindwa kuimarisha wanapaswa kutoa taarifa haraka kwa ofisi ya Rais TAMISEMI. Mahali popote nitakapobaini wa mtendaji ameshindwa kumaliza mgogoro, hawajawasilisha mgogoro huo, nitamuondoa kwa sababu atakuwa ameshindwa kutumia madaraka yake ipasavyo kwa kuwasaidia wananchi wa eneo hilo. Awali, mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima alimuomba Waziri Mchengerwa kumaliza mgogoro uliochangia kutokamilika kwa hospitali hiyo ambayo serikali ilitoa shilingi bilioni 1.5, lakini ujenzi haujakamilika kwa zaidi ya miaka 3 iliyopita. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.